Akifungua mafunzo ya siku moja kwa masheha wa mkoa wa Kaskazini Pemba yaliyoandaliwa na Jeshi la Uhamiaji mkoa huo yenye lengo la kukumbushana njia ya kukabiliana na wahamiaji haramu, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amewataka masheha kuweka mbele swala la uzalendo wa nchi yao.
Lengo la semina hii au mafunzo haya ni kila sheha kuwa na wajibu, kufahamu wajibu wake, lakini pia kuongeza uzalendo katika kufanikisha azma na malengo ya nchi yetu. Tunasema raia mzuri ni yule ambaye anafahamu usalama wa nchi yake. Usalama kwanza, hili ndio jambo ambalo linahitajika kufahamika. Tusiwe sisi wengine ndio tunaosababisha kuona au kuingia kwa watu ambao tumewataja hapa. Hatuwezi kujua malengo ya baadhi ya watu, hatuwezi kufahamu dhamira ya baadhi ya watu.
Akifunga mafunzo hayo, mrakibu wa uhamiaji kutoka kitengo cha udhibiti wa mipaka makao makuu ya uhamiaji Zanzibar, Hamdu Mohamed Sefu amewataka masheha kuyatumia ili kufanikisha lengo lililokusudiwa.
Kwa hiyo ni vyema mkafanyia kazi mafunzo haya na tushirikiane. Lengo kubwa sasa ya hizi semina au mafunzo haya ni mashirikiano kati ya idara ya uhamiaji au sasa hivi ni jeshi la uhamiaji pamoja na wadau mbalimbali ambao wakiwemo nyinyi waheshimiwa masheha.
Na of course wameweza kuchangia vitu vya maana sana ambavyo vitaweza kusaidia sana katika utendaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Mtu ambaye atakayeingia Tanzania pasi kufuata sheria, huyo tunamhitaji, tunasema ni prohibited immigrant.